Nadhani wengi mlikutana na zile picha ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha mrembo anayefahamika kwa jina la Rose akiwa amempiga picha star muziki wa Bongo Flava Harmonize akiwa amelala kwenye kochi. Na kama picha hizo hakuziona, basi shuka hapo chini utakutana na video ambayo Zuchilk ameizungumzia, lakini pia utaziona hizo picha mrembo ambazo amempiga Harmonize akiwa amelala chali, hajielewi kabisa. Sasa wengi wakawa wanajiuliza ni nini ambacho kimemkuta Harmonize, kwa sababu hii si picha ya kwanza, hii ni picha ya pili akiwa anapigwa na msichana, yeye akiwa amelala chakali, yani amelala 444 tunasema hivyo, au sio? Sasa baada ya picha hiyo wengi walitamani kusikia upande wa Harmonize akizungumzia kuhusiana na kupigwa picha hiyo. Je, huyu mrembo ni mpenzi wake? Na wengi walikuwa wanajiuliza huyu dada ana mahusiano gani na Harmonize na vitu kama hivyo. Lakini pia mrembo huyu alifanya interview na alipoulizwa kuhusiana na Harmonize kutoa majibu ambayo yameeleweka. Sasa usiku wa leo mrembo huyu ambaye anafahamika kwa jina la Rose ameshare picha ya Harmonize na kuandika ujumbe mrefu sana akidhani kama akiomba radhi, lakini pia ameweka wazi kuwa alifikishwa, aliitwa kituo cha polisi ambapo alienda akazungumza kwa upande wake. Nadhani Harmonize alimpa onyo kwa mara ya kwanza, futa hiyo picha na vitu kama hivyo, lakini maybe mrembo huyu hakusikia, hivyo Harmonize akaamua kuchukua hatua za kisheria zaidi, ambapo mrembo huyu kupitia andiko lake Instagram anasema aliitwa kituo cha polisi na hapa amekiri na ameomba radhi kwa kile ambacho kimetokea. Sasa nakuwekea hapa tusome hiki ambacho mrembo huyu ambaye anafahamika kwa jina la Roseydechocolate alichokiandika. Mrembo huyu ameandika hivi: ndugu watanzania, Kwa majina anaitwa Rose Mwanga maarufu kama Roseydechocolate. Hiyo maarufu kama Roseydechocolate nimeongezea mimi, anafahamika hivyo jina lake la Instagram. Nakiri kuitwa kituo cha polisi kwa mahojiano kufuatia kosa nililofanya la kumpiga picha Harmonize picha za mnato bila ridhaa yake, tena akiwa amelala na kuzisambaza mitandaoni. Nimekiri makosa ya hayo mbele ya polisi na nimeomba radhi. Nipo mbele yenu kumuomba radhi muhusika wa kumpiga picha hizo. Hakika kitendo hicho ni cha udhalilishaji na nimetambua kwamba nimekosa kisheria, pia sio kitendo cha haki binadamu. Samahani sana my brother Harmonize. Sasa kwa namna ambavyo zile picha zimepigwa, najua kidizani kama nadhani walikuwa kwenye sehemu faragha, kwa sababu inaonyesha kama hotelini fulani hivi walikuwa wawili, na kwa namna ambavyo zile picha zinavyoongea kwa sasa hivi sitaki kukuonyesha hizo picha. Kama hizo picha hujaziona, shuka kwenye video ya pili hapo. Kuna story hapo Zuchik alifanya, ukishuka utaziona hizo picha. Sasa kwa namna ambavyo zile picha zilikuwa zikionekana ni kama ni watu ambao walikuwa faragha na wametoka kufanya jambo lao ambalo sijui ni jambo gani, na kiliza ni kama Harmonize alikuwa amechoka akalala. Na kwa namna ambavyo nikijaribu kuangalia kwa jicho la tatu, inaonyesha kuwa Harmonize hakupendezwa na mrembo huyu kuposti picha hizo kwenye mitandao ya kijamii. Na kwa namna ambavyo inaonekana Harmonize alimchana bana, futa picha hizo na vitu kama hivyo, na inaonyesha kuwa mrembo huyo hakuelewa kabisa na akaziacha kwenye ukurasa wake wa Instagram, kiasi kwamba Harmonize akaona bora afike mahala husika serikalini, polisi na vitu kama hivyo, kitu ambacho kimepelekea mrembo huyo akaitwa kituo cha polisi na akaelezea the whole situation, na mpaka sasa tunaona ameomba radhi kwa kosa ambalo amelifanya, lakini pia mwisho amemaliza kwa kusema samahani my brother. So kidizani kama amerudi kwa njia kama Harmonize ni kaka yake. Komenti yako ni hipi kwenye hili? Dondosha hapo chini na utuambie unafikiria nini kuhusiana na hili. Hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Tozi. Mpaka baadaye, bye bye.